Ukisikia mwali kakimbia na jungu la pilau, ndo hii sasa. Mwali kakimbia na jungu la pilau. Jamani, nikiwa naombea mi nasikia raha, mwili unanisisimka, vipele vya raha vinanitoka mwilini. Jamani, huu ni umbea wa moto na ni mkubwa. Acheni kazi zote nisikilizeni na hutubia taifa. Dada yenu jamani, dada yenu kachumbiwa juzi, kama sio weekend iliyoisha hii, kachumbiwa. Barua kashatolewa, barua ya posa, kashachumbiwa, kataka mahari ya milioni 30 za Kitanzania. Bwana harusi ametoa milioni 15, bado milioni 15. Na mkumbuke kwamba kaka bwana harusi anahama timu. Bwana harusi anaenda zake huko timu nyingine msimu huu ukiisha. Kilichokuwepo, bwana harusi anataka kuoa haraka aondoke na mke wake Uarabuni, sio Tanzania. Sasa tumuombee dada yetu, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. Tamko limetoka, anataka kuolewa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kesho kutwa. Mnanielewa? Are you understanding my guys people? Anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. So taratibu zote zinaendelea sasa hivi. Najua utashtuka dada, nimejuaje? Mi ndo naitwa Juma. Juma mambo yote. By the way, nimefurahi. Hongera sana dada yangu, ukawe mke bora, utulie, umzalie watoto. Sasa yule aliyozalishwa ina
Baada ya Juma Lokole kufungua hiyo quotes, sehemu ya caption alikuja akaandika, nacheka kama mazuri, dada anaolewa kashatolewa mahari na kichwa kitenesi, yaani milioni 15 bado milioni 15 watalipana ndani ya ndoa. Si mnajua kichwa kitenesi msimu huu kishaisha, anaondoka anaenda umangani kupata kazi. Anataka kuolewa kabla ya Ramadhani ya mwezi huu, apikiwe futari na mke wake. Sasa kule kazini kumbe walimpa kazi dada kuwa aende kumlaghai ili asikubali kuondoka nchini, amwage miwino pale pale. Matokeo yake akanogewa na kaka. Je, dada yetu ataweza maisha ya ndoa? Maana akiolewa lazima akaishi umangani na mumewe, itakuwaje sasa? Ndoa za kuishi mbali na mume zina mambo mengi, tuombe Mungu kwa kweli. Nimefurahi kusikia dada anaolewa, basi mtaniita mnafiki. Akawa ameweka na emoji ya kulia. So hizi codes ambazo Juma Lokole amezungumza hapo, watu wengi wamezitafsiri kama Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Na kikubwa hapa alichokizungumza Juma Lokole, kama umemsikiliza vizuri, amezungumza kwamba Hamisa Mobetto ni kama vile alipewa kazi na klabu ya Young Africans kuhakikisha kwamba Aziz Ki haondoki pale, lakini cha ajabu ni kwamba wamenogewa, yani Hamisa amenogewa na Aziz Ki na Aziz Ki naye amenogewa na Hamisa Mobetto. What do you think about this kuhusiana na hii issue ambayo Juma Lokole ameizungumza? Unahisi kuna ukweli wowote ndani yake? Lakini pia if kama ikatokea hivyo, basi Hamisa Mobetto amefanikiwa kuolewa na Aziz Ki, do you think hii long distance relationship ita work kwa upande wa Hamisa Mobetto? Kwa sababu nikukumbushe tu haya yatakuwa of course ni mahusiano yake ya tatu ambaye atakaenda kuface hii long distance relationship. Tunakumbuka ex wake alishindwa naye ambaye yule alikuwa ni Mnigeria, lakini pia kabla ya Mnigeria kuna yule jamaa ambaye alikuwa ni mshikaji fulani hivi mrefu kweli kweli, ulikuwa ukimwangalia utafikiri Idris Sultan. Pia walishindwana kutokana na hiyo long distance relationship. Lakini pia kwa kaka yetu Rick Ross pia tunasikia hicho ndo kitu ambacho kilikuwa changamoto. So what do you think for this time around, Hamisa Mobetto ataweza? Hebu niambia hapo sehemu ya comment, do you think anachokizungumza Juma Lokole kuna ukweli ndani yake? Nitafurahi sana nikisoma comment yako.